Makofi wewe.
Ujifanye eti Nini?
Wewe mimi nampigia makofi leo. Namtia makofi mkubwa.
Subutu.
Yaani wewe.
Jaribu.
Wewe.
Jaribu.
Huyu mjinga huyu anakuja
Mjinga ni wewe, mpumbavu mkubwa wewe.
Pokea chupa nyumbani kule.
Kwenda Wewe unampokea nani?
Wewe una akili sasa. Alafu mimi nitakuja na wewe, mimi ujue sitafuta matatizo.
Jamani, yaisha.
Wewe nitoke nje Wewe kipindi.
Huyu hanijui.
Wewe ni nani?
Kumbe huyu hanijui.
Mimi namharibu leo.
Wewe unanijua
Wewe. Alafu unajua unanizoea sana shemeji wewe.
Nakuzoea, unanizoea wewe.
Mtengeneze kwanza. Hii niachie dakika moja.
Jaribu.
Huyu dakika moja tu. Wewe unaona kaka yangu anakula kila siku.
Jamani leo
Unaona kaka alikuwa anakula kila siku
Wewe
Kilichotuleta sio hicho jamani.
Unaona kaka yangu alikuwa anakufunua wewe.
Wewe nini unamng'ang'ania mwanangu?
Akili zako ziko sawa wewe mama.
Unamng'ang'ania mwanangu?
Unataka kumdhulumu mali huyu.
Unamng'ang'ania ili umdhulumu.
Eti naomba msamaha, msamaha gani naomba huyu?
Mimi ni mdhulumu.
Msamaha gani
Mwambiaje? Mimi mtoto wa Vingunguti ndio utajua kama mimi ni nani.
Unafikiri watu wajinga hapa.
Toka nje niongee na mwanangu.
Toka nje ndo na kipindi hapa.
Mimi ndo niliyoitisha kipindi.
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, akumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. Yes, it's me again, kama kawa kama dawa kama kawaida bwana, tuko na jambo la dada yetu Nala hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu tulipotoka na mpaka hapa tulipofika, kiukweli tunaelekea kupata mwafaka, na nilisema awali kwamba mama alinipigia simu mara mbili mara tatu, alikuwa ananieleza juu ya hili kwamba yeye anahitaji kuzungumza na binti yake na haya mambo ikiwezekana yaishe. Hiyo ndio sababu ambayo nifaa mimi leo niwasiliane na Nala, nimuite nimwambie kwamba njoo, na namshukuru Mungu amefika. So kwa sababu mama mwenyewe yupo hapa, nitamkaribisha mama yangu azungumze mawili matatu ambayo alitaka kuyazungumza, alafu ndo tujue sasa jambo tunaliweka vipi. Mamangu, za tangu siku ile siku mbili tatu.
Salama, sio mbaya, tunamshukuru Mungu. Tuko salama kama hivi tumeonana. Ukiamka bwana salama, unamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kabisa kabisa.
Unasema alhamdulillah.
Ndio. Baba mdogo vipi?
Ah, Namshukuru Allah, Mwenyezi Mungu ni mwema.
Wema. Sawa sawa. Mamangu karibu, tunakusikiliza.
Kwanza kabla ya yote niliongea na wewe, si ndio? Nikakwambia nahitaji kuonana na nani?
Na Nala.
Tufanye nini?
Mazungumzo kwamba ili haya yanayoendelea kwa mama na mtoto tuyamalize. Nadhani jambo ndo lilikuwa hivyo.
Sawa. Huyu kafata nini?
Nani?
Huyu mwingine kafata nini?
Sasa ba mdogo kwa sababu yes ndo alikuwa anaishi na Nala kwa siku mbili tatu, na maana yeye ndo amekuja naye.
Unasemaje?
Kuna mambo yalitokea hapa, umeona? Baada ya Nala sasa kuwa haeleweki aende upande gani, ba mdogo alimchukua na mpaka sasa hivi Nala alipokuja hapa leo ametokea naye huko nyumbani kwake.
Nara, toka lini ukakaa kwa ba mdogo? Uliwahi kukaa kwa ba mdogo tangu nimekuzaa?
Hapana.
Uliwahi kwenda?
Hamna.
Kulikoni? Shida ilikuwa wapi?
Kwani shida ni nini? Mimi sijaelewa baba.
Na mimi ndo najiuliza swali hilo hilo.
Hebu ngojeni niwaambieni kitu.
Unakuja siku hutaki hata shari kabisa.
Nasema hivi.
Yaani unakuja siku na amani kabisa kuzungumza jambo liishe.
Mimi ninachosema nasema usiniambie inakuja siku, inakuja siku. Itakuja hata mwaka na miaka. Naomba utoke nje ili niweze kuongea.
Nitoke nje?
Utoke nje niwe huru. Nilichomuitia nijue namwambia kitu gani.
We mwanamke bado una kichaa wewe. Mimi nitoke nje?
Ha?
Nitoke nje kwa misingi gani? Na ni kwa nini nitoke nje?
Jamani, leo tuzungumze.
Bado na kichaa.
Mimi
Uliwahi kunitoa Mirembe wewe?
Kila siku mleta zogo anakuwa ni huyu shemeji.
Hivi huyu aliwahi kunipeleka Mirembe
Yaani zogo unashindwa kuelewa. Mimi kila siku nakuja hapa kwa amani. Lengo ni kujenga. Leo umekuja umesema unataka kuomba msamaha kwa binti yako. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuweka mambo sawa kwa sababu ni binti yangu, na katikati hapa tayari kuna dhana potofu ya wewe kutaka kudhulumu mali ya huyu binti. Na nalifahamu vizuri kabisa.
Hivi huyu mwehwe, kumbe mwenda azimwe.
Kwa hiyo taratibu zote nazifahamu vizuri. Kama una lengo lako hilo.
Eti nataka kudhulumu mali za huyu binti.
Na nikwambie kitu ambacho hujui. Labda nikwambie kitu kimoja.
Wewe ndo unataka unajifanya kumsogelea huyu binti ili umuibie mali.
Lengo la kumuita huyu si kwamba anataka kuomba radhi. Kusudi lake kubwa hapa anataka ajifanye pone karibu ili apate pesa.
Na hapa hakuna kitu Nini?
Kwa sababu mwanzo alizikosa na mimi nimelisimamia kukaa na huyu binti, najua nataka kumdhulumu haki yao. Shemeji, kwa hiyo umefeli. Yaani haki ya Mungu na kwa pia umefeli kwa hiyo. Huwezi kuleta habari za kipumbavu hapa.
Kumbe wewe mwehu.
Wewe.
Yaani mimi ndo nang'ang'ania kukaa.
Yaani mama vipi kwani wewe una shida gani wewe?
Wewe mwehu.
Wewe una kichaa kwenye akili wewe. Una nini wewe?
Chizi una akili. Yaani mwanangu nimemzaa mimi. Ujifanye eti Nini?
wewe mimi namlaloa makofi leo. Namtia makofi Yaani wewe.
Subutu. Jaribu.
Wewe.
Jaribu.
Mjinga huyu anakuja
Mjinga ni wewe, mpumbavu mkubwa wewe.
Pokea siku nyingine kule. Wewe una akili sasa.
Wewe umempokea nani?
Alafu mimi nitakuja na wewe, mimi ujue sitafuta matatizo.
Jamani yaisha.
Wewe nitoke nje Wewe kipindi.
Hanijui.
Wewe nani?
Kumbe huyu hanijui.
Wewe na mwalimu leo.
Wewe unanijua
Wewe. Alafu unajua unanizoea sana shemeji wewe.
Nakuzoea, unanizoea wewe.
Nitengeneze kwanza. Mimi niachiki dakika moja. Huyu dakika moja tu. Wewe unaona kaka yangu anakula kila siku.
Jamani leo Kilichotuleta sio hicho jamani.
Wewe kaka alikuwa anakula kila siku chizi. Kaka yangu alikuwa anakufunua wewe.
Wewe nini unamng'ang'ania mwanangu?
Sawa wewe mama.
Unamng'ang'ania mwanangu.
Unataka kumdhulumu mali huyu.
Unamng'ang'ania Mimi ni mdhulumu.
Eti leo naomba msamaha, msamaha gani naomba huyu? Msamaha gani umemtesa huyu, umemwacha na kaka zangu?
Huyu mimi ni mdhulumu.
Msamaha gani? Msamaha upi mwombe yule?
Huyu mwanangu nimemzaa mimi ni mdhulumu.
Eti leo nataka kuomba msamaha.
Kwenda huko.
Huyo amekuwa bora leo.
Wala kuja umdanganye mtoto.
Nilikujua janja yako. Nilikuja nilikujua.
Sasa humlaghai binti yangu.
Nilikuja nilikujua janja yako. Nara. Huyu hakuna swala msamaha, kuna la nini?
Nasema humlaghai binti yangu.
Huyu anakukomba komba akudhulumu. Siku zote alikuwa wapi? Huo msamaha ulikuwa wapi? Eti leo anataka kuomba msamaha.
Hiyo Jamani, mijitu mingine ina haioni hata aibu.
Msamaha nini? Baba, huyu hakuna cha kuomba msamaha hapa. Tuelewane. Mimi nitakiamsha tena kama siku zile.
Nasema hivi uondoke, utoke nje.
Mungu naambia. Mimi sitoki nje na nakwambia huyu hapa kwako aji. Nitakaa naye mpaka apate haki zake. Mwenda wazimu wewe. Chizi kweli.
Unaongea nini chizi mwenyewe?
Hebu endesha kipindi huyu nakwambiaje?
Tena wewe chizi maarifa.
Hapa utoke wewe nje hapa.
Nakwambiaje? Wewe ni chizi maarifa usojitambua.
Una matatizo eti toka nje.
Yaani mtoto wangu mimi nimemzaa.
Unaumwa wewe.
Unaniambia eti mwanangu binti yangu.
Wewe umetoa uchafu hujazaa.
Wewe una binti
Wewe umetoa uchafu. Kuna kuzaa na kutoa uchafu. Kuzaa ungekuwa unajali mahitaji yake, anakula nini, anaishi vipi.
Nara.
Mpaka anatoa figo, umezaa umetoa uchafu. Mwenda wazimu mmoja.
Unasikia mwanangu? Unasikia babako?
Aje kukaa kwako huyu. Aje.
Basi
Ukitaka kuona na mimi wewe. Kama kweli ni binti mtoto kaka yangu. Kama mimi wewe kaka yangu amekuzaa, naomba usiende kwa mama. Uso mama huyu.
Nyamaze basi.
Shens time wewe.
Tena anasema eti mimi nimekutoa wewe ni uchafu. Alafu uchafu na ung'ang'ania kama mwanaramnyoko wewe.
Jamani,
Unasemaje? Huyu aende kokote.
Ndio mwana Isaya wewe.
Kama mimi ni mtoto kwa kakaangu aende kokote.
Sasa kwa taarifa yako mwanangu narudiana naye kama zamani.
Kichaa. Eti unarudiana naye, ulikuwa mlioana nini?
Mwanangu atakaa, mwanangu nitaishi naye kama nilivyokuwa naishi naye zamani.
Mlioana, mlioana. Eti mlioana, Unafikia watoto vichaa kama wewe.
Kumbe wewe nimeshakushtukia.
Huyu mtoto wa Vingunguti, tabia zake tunazijua.
Nimekushtukia.
Huyu muhuni. Hajawahi kuwa mstaarabu. Mtoto wa Vingunguti, mtoto wa Mama Somoe wanakuwa pale mtaani kwao, mimi namjua makuzi yake yote huyu. Kaka yangu alikuwa anatazama mikofi kila siku anambutua huyu. Kwa hiyo ujinga wake malaya kutwa mzima. Kuchwa kuchwa na watoto wadogo.
Leo jamani.
Tambo wa kiuniuni hapa.
Kwenda huko peleka unafiki Nakwambiaje?
Peleka unu wa Vingunguti huko.
Mimi mtoto wa Vingunguti ndio utajua kama mimi ni nani.
Unafikiri watu wajinga hapa.
Toka nje niongee na mwanangu.
Toka nje ndo na kipindi hapa.
Mimi ndo nilioitisha kipindi.
Nje mtu naomba utoke. Umeitisha kipindi sasa na mimi nimekuja kwenye kipindi.
Zopa.
Chizi.
Mimi si nimekuita. Mimi si ndo nimeongea na wewe.
Eti unaomba msamaha, msamaha gani?
Mimi nimekwambia umuite mwanangu.
Siku zote Zompa alikuwa hapa kaombe msamaha leo. Huyu alimuacha mtoto.
Nakuachia.
Leo anajifanya msamaha huu, msamaha una target chungwa. Tumia akili kaka.
Nakuachia kipindi.
Mpango wake huyu ni kwamba aombe msamaha ili apate hizi mali.
Mimi ndo nakuita. Amua wewe.
Ama lolote hapo.
Hapana, huu msamaha jamani hauhusiani na masuala ya Swala la Swala la kugawa mali liko pale pale.
Nakwambia vipi, mimi namjua huyu binti, huyu mwanamke mimi namjua.
Na swala la mali kugawanywa liko pale pale.
Basi naomba mimi nilisimamie.
Kilichotukutanisha leo ni kwamba tuyamalize magomvi. Yaani haya yote yanayoendelea ndio ambayo hayatakiwi.
Sasa yeye ana maana gani kuniambia mimi nitoke ndani ya kipindi?
Hiyo ndio swala.
Kwani nimekuita wewe?
Wewe ana kusudio gani mimi kuniambia nitoke kwenye kipindi?
Sana shangaa ndo tunaanza tu magomvi ndo tunafunguana.
Kwa nini ananiambia nitoke kwenye kipindi? Yeye nani? Wewe unaongoza kipindi?
Nimekuita wewe. Nimeita,
Wewe umeniita mimi, wewe umemuita mwanao, na huyu mimi nimemwambia na mimi naomba nije.
nimeongea na Zompa aniitie mwanangu. Huyu sio mwanao.
Mimi Sawa, sina nasaba naye.
Huna nasaba naye. Kwenda, kwanza wewe mtoto wa kambo kwa mume wangu.
Kama ni mwanao wewe, umemzaa mwenyewe. Sawa.
Wewe mtoto wa kambo kwa mume wangu.
Sana, kama wewe mtoto wa kambo kwa mama Somoe.
Usilitaka nitoboe siri.
Kama wewe mtoto wa kambo kwa mama Somoe.
Wewe mtoto wa kufikia kwa mume wangu.
Sawa, sawa, lakini hapa sitoki.
Baba yake sio baba yako.
Nasema vipi sitoki.
Wewe umekuja na mama tu pale.
Nasema hivi, hapa mimi sitoki.
Nakwambiaje? Hapa uondoke Zompa.
Wewe mwanae, wewe huyu angekuwa mwanae angeruhusu kijana wake atembee na binti yangu.
Niondoke? Au
Sikatembea na kijana wake atembee na binti yangu.
Nasemaje? Anaondoka au mimi niondoke?
Jamani mama, basi jamani.
Tusifikie huko.
Mwambie ufala Uchizi aondoke.
Wewe ukitaka kuondoka wewe nenda wewe. Wewe nenda kichaa Vingunguti wewe.
Jamani, hebu
Toka wewe, mimi Toka wewe, mimi
Mimi kwanza niondoke kwa sababu gani? Wewe ndio wakuondoka, hujaitisha hiki kipindi.
Nyamaza, unamsikia ujinga naongea huyu, nitoke nje.
Mwambie aondoke huyu mwewe.
Nitoke nende wapi?
Kwenda toka mwewe wewe.
Nitoke nende wapi?
Mama jamani, naombeni basi tusikizane.
Nakwambiaje mwanangu?
Wewe nitakularua, mimi nakwambia kama sana mimi nambutua ule.
Mimi Hem, subiri. Zompa.
Mwenda wazimu mmoja.
Wewe umemwambia huyu nani anamuita?
Mimi nimemuita Nala aje.
Ehe.
Amekuja na baba mdogo kwa sababu ndo anaishi naye.
Sawa sawa kabisa.
Amemwambia akaja naye.
Sasa kumbe ni
Sasa
Sasa kama mimi
chizi.
swala basi mimi naona kabla hata tujamaliza ugomvi huu, Nala, hebu malizeni ugomvi wenu basi kwanza.
niloitisha
Nyinyi mna shida gani?
Aha, sawa.
Mimi ugomvi na huyu sina. Mimi nataka mimi
Ugomvi ili tumalize,
Changamoto kati yenu nyinyi
ninachokitaka kwa huyu,
mimi na huyu aondoke.
ni nini?
ninachokitaka kwa huyu mimi ni kwamba nahakikishe mpaka binti yangu anakabidhiwa mali, huo msamaha wako wa sasa hivi anaoleta hapa, wala huna shida. Kikubwa kwanza huyu binti apate haki zake za msingi ndio uje uombe msamaha. Wakati huu kashapata haki zake. Sio unaomba msamaha hapa ujifanye unasimamia simamia upige bingo, utoboe hapa.
Nisikilize.
Nipo.
Haji kusimamia. Haji kusimamia. Swala huko hotel tushafika kule, tupo katika hatua za mwishoni. Yaani kila kitu kinagawanyishwa, umeona? Ila haya magomvi haya ndo nafikiri ndo haya ambayo tumekubaliana kwamba yaje tuyamalize. Sasa sijajua kama nyinyi ugomvi wa mama na mwana.
Mimi nataka yeye aondoke.
Sijajua sasa sijajua kati ya shemeji mtu na shemeji mtu, yani shida yenu nyinyi ni nini?
Atoke bwana, mimi sikumuita yeye, nimemuita mwanangu.
Kwa
Mimi
Shida kwanza.
ugomvi wenu ni wa muda mrefu.
nataka huyu aombe msamaha hapa hapa na mimi
Nasemaje?
Nataka nijue ugomvi wenu ni wa muda mrefu ama umekuja hivi karibuni?
nikiwepo. Fabia mjanja.
Nasemaje? Mimi sikumuita yeye. Cha kwanza, hana haki ya kumsimamia huyu kwa sababu jambo la kwanza, huyu na mume wangu, baba wa huyu ni wamechangia mama, sio baba.
Sasa au mwanamke chizi huyu.
Mama, hayo yote anatoka
Kwa hiyo
Umenielewa?
wapi jamani?
sasa kwa hiyo unataka kusema nini?
Kwa hiyo huyu hahusiki.
Unataka kusema nini?
Hahusiki.
Sawa, sasa alafu nikishatoka nje.
Toka nje. Sepa na kijiji.
Alafu nikishatoka nje.
Ndo nitajua naongea nini hapa.
Sasa ongea nikiwepo hapa.
Sasa hapa siongei mpaka utoke.
Sasa kama umeshindwa kuongea hapa tunanyamaza kimya.
Kama wewe Zompa humwambii huyo aondoke, mimi naondoka.
Wewe sogea huko binti tukae. Lala hapa. Wewe si hutaki kuongea.
Jamani, hem nisikilizeni jamani.
Tukae tusubiri.
Mimi naondoka.
Unajua haya mambo mengine mama,
Wewe si hutaki kuongea, mwache
Mimi naondoka.
haya yote mnayoita hayana haja jamani.
aende. Chizi mmoja huyo. Lala mwanangu.
Fanyeni kitu cha msingi.
Chizi mwenyewe tena wewe chizi fresh.
Wewe si hutaki kuondoka.
Mamangu,
Kwenda huko bwana wewe.
Wewe si hutaki kuondoka.
kama uliamua kukunjua nafsi, haya mambo yaishi. Hem, kunjua nafsi ya mambo yaishi.
Mwambie huyu mwewe atoke.
Sisi tunalala kabisa.
Mimi naomba hapana, mimi naomba uzungumze na mwanao.
Mimi siwezi kuongea na vichaa mimi.
Haya makelele makelele yasiendelee kuwepo.
Sawa, mwambie huyu mwewe aondoke.
Yeye huyu anachokitaka hapa. Wewe jiulize swali, jiulize swali dogo.
Kwani shida ni nini? Yaani mtu na shemeji yake. Ona vita, nataka nijue ugomvi wenu ni huyu Nala au kabla ushakuwepo.
Hebu tazama. Mimi sina ugomvi naye huyu mtoto wa Vingunguti, nitagombana naye nini chizi huyu? Huyu ninachokitaka kukisikia hapa kwamba hicho anataka kukiongea hapa akiongee mbele yangu.
Chizi ni wewe. Chizi ni wewe.
Hana kusudio kwamba msamaha huyu.
Chizi ni wewe na alokutangulia.
Huyu mimi namjua tokea enzi za marehemu kaka yangu huyu chizi.
Chizi ni wewe na alokutangulia wewe mwehu wewe.
Tapeli mmoja tu huyu.
Kakako alinipenda na huo mwehu wangu wa mtoto wa Vingunguti.
Ongea mbele yangu. Ongea mbele yangu hapa nikusikie. Ongea mbele yangu nikusikie. Alafu mimi si nilikwambia hata chokochoko za kifo cha marehemu kaka yangu utachangia kwa asilimia kubwa mapresha.
Mimi mtoto wa kwenye nyama bwana. Ah, pumbavu nini wewe? Kwenda mshamba wewe.
Kila siku kaka yangu mapresha tu. Anatoka na mtoto kidogo kila siku.
Mshamba mtoto wa bushi wewe.
Kamtia mapresha kakaangu mpaka fariki dunia.
Umetoka Uluguruni huko?
Alafu sema nataka kumdhulumu mali binti yangu.
Unakuja nani? Unakuja kuleta leta midomo yako ya kishamba.
Wewe hapa udhulumu mali yoyote.
Kwenda mshamba mkubwa wewe.
Nipo hapa mimi. Natetea haki ya binti yangu.
Umekuja mimi nakulea. Hujui hata kuchamba wewe. Wewe ulikuwa unajua kuoga wewe?
Eti sijui hata kuchamba. Eti sijui hata kuoga.
Kamasi mpaka hapa.
Basi ulikuwa unanichambisha wewe.
Faza, Faza.
Vumbi mpaka hapa.
Sawa.
Umesahau?
Basi nisikilize.
Taila.
Faza.
Mwehu wewe, umesahau?
Jamani.
Wewe unataka kufanya watu tuna akili timamu hapa.
Pumbavu au ni hivi vimizizi vilivyokuota?
Eti toka nje, ni yako nitoke nje wewe, ni wewe.
Ni vivyo vimizizi vilivyokuota kwenye kidevu?
Wajanja yako unifanyie mimi.
Wewe
Jamani,
Wewe mimi mtoto wa Mbagala, ujinga ujinga wako peleka Vingunguti.
shenzi wewe, mpumbavu wewe. Mtoto wa Mbagala, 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 Mbagala.
Mwenda wazimu wewe.
Mi wa Vingunguti.
Sasa ndo uniletee, sasa tuleteane.
Mbagala na Vingunguti wapi mjini?
Sasa ngoja tuonyeshane umafia hapa.
Mimi wa tauni, wewe wa shamba, wa bush, kwenda.
Sawa. Tuonyeshane umafia sasa. Sasa tuone Omari katazulumu hapa.
Fucking
jamani.
Fanya janja janja yako kijinga jinga unifahamu janja hapa.
pumbavu wewe.
Tutapiga
Sasa wewe na mimi nani wa kujifanya mjanja?
Peleka usungura wako huko. Mimi huyu ni binti yangu, mtoto wa kaka yangu, na siwezi kuruhusu wewe uombe msamaha hapa leo.
Wewe unanyemelea mali na haupati hata. Na haupati. Kwanza wewe mtoto wa kambo.
Sawa. Wewe utakavyoongea wacha iwe.
Haya unataka mali usimamie, unasimamia nini?
Acha iwe hivyo unapotaka wewe.
Mama, mama, mama jamani, baba mdogo, mbona mnachosha lakini?
Peleka upumbavu huko.
Ongea na mama yako.
Mwambie huyu mwewe
Chosha.
Ongea na mama yako huyo, sio mimi.
atoke nje.
Ongea na mama yako.
Wewe umekuja naye kwa nini kwanza?
Wewe unaona kipindi kinaanza kwamba mimi nitoke nje, nitoke nje kwa misingi gani?
Wewe umekuja naye kwa nini?
Nitoke nje kwa misingi gani?
Kwa nini uje naye?
Sasa mama, mimi sinakaa naye baba mdogo, ndio maana nimekuja
Mimi ndo nakaa naye binti yangu.
Na kwa
naye
Si binti yangu.
nini ulienda kukaa naye?
nikwambie tu yaishe, lakini
Binti yake wewe chizi mimi si binti yangu.
Umesahau tabia zake.
Wewe ndo wazimu tabia gani hizo fahamu?
Umesahau tabia zake.
Wewe ulivyomtelekeza mpaka nenda kutoa figo chizi wewe.
Nakuuliza hivi, umesahau tabia za huyu mwehu mpaka umeenda kukaa kwake?
Afu wewe. Nilifanya nini tabia gani?
Mara 20 ungeenda kukaa kwa yule yule uliompa figo.
Tabia yangu mimi na tabia ya kijana wako kumbaka huyu na tabia ya mbona ongea kuhusu mimi. Hivi tabia yake ipi?
Ungeenda kukaa kwa uliompa figo kuliko kukaa kwa huyu mwenda wazimu chizi.
Sasa pale atachagua kwenda kukaa wapi?
Hakwenda huko bwana wewe.
Labda akakae na kijana wako ambaye alitembea naye.
baba.
Huyu anaongea nini? Anaongea upumbavu gani?
Si kijana wako alitembea na binti yangu.
Hey.
Eh?
Unafikiri sijui yote?
Nini?
Unafikiri sijui?
Unasemaje?
Pyoko, pyoko nini? Mwendo
Unasemaje wewe mweu?
Mama, basi mjaribu basi kwa
wazimu wewe. Pyoko.
Peleka huko.
Sema kuoko nini?
Jamani, hem nisikilizeni basi
Chizi wewe.
Umeanza kubandikiza bandikiza maneno.
kwanza. Hem tumpishe kwanza ibilisi apite.
Mi nasemaje? Yaani huyu asipotoka Zompa, mimi ndo nilokupigia simu nikakwambia namtaka mwanangu nije nijue jinsi ya kutatua ili tatizo. Sasa anakuja kuniletea mtoto wa kufikia, mtoto wa kufikia. Hapana, atoke bwana, utoke bwana, wewe ni mtoto wa kufikia.
Alafu naomba rekebisha hiyo kauli yako. Mimi sio mtoto wa kufikia. Naomba rekebisha kauli yako. Zompa, hebu nisikilize vizuri.
Huyu tunakuendea mimi nitakuja kumpasua huyu.
Kitu mimi najua.
Sasa ili kuepusha haya mambo, kwa sababu najua kabisa anavyoongea maneno yake jinga jinga huyu mwanamke, nitakuja kumpasua huyu.
Nazi. Mi nazi.
Sasa ili kuepusha haya mambo, naomba kitu kimoja Zompa.
Nitakuja kumpasua huyu.
Mimi niko hapa nje, yani sitoki jino moja. Natoka hapa na asubiri nje hapo, nijue mwafaka. Ndo wazimu huyo.
Sawa, naomba nisaidie maiki. Ah, aisee jamani.
Mbavu. Sitoki, siendi kokote, niko nje.
Wewe ndo mpumbavu.
Niko nje na kusubirini hapa.